Ni zaidi ya kilomita 60 kutokea Geita mjini mpaka katika kitongoji cha Nyikonga kilichopo katika kijiji cha Nyikonga wilayani Mbogwe, ambapo lengo kubwa la kunileta hapa ni kuzungumza na mwanamke shujaa ambaye anapatikana katika kijiji hiki anayefahamika kwa jina la Tausi Lutelemla. Huyu ni mama ambaye ni mama mjane na mume wake ana zaidi ya miaka 11 toka ampoteze. Sasa kabla ya kuzungumza chochote na mwanamke shujaa, ananitembeza walau kwa uchache tu mazingira ambayo anaishi. Sasa Tausi Lutelemla, tunaanzia kutembelea wapi? Tunaanzia huku ama wapi?
Naanzia huku bafuni.
Sawa, twende mama. Hiki mama ni nini mama?
Ni bafu, bafu la kuogea.
Mbona halina mlango?
Sina mlango.
Kwa unawezaje kuoga nyakati za mchana?
Naoga usiku, kuna mlango hamna.
Kwa hili bafu ulitengeneza mwenyewe?
Hamna, nitengeneza mtoto mdogo
Ambaye ana umri gani?
na miaka 12.
Kwa hapa ni usiku tu basi.
Ni usiku tu.
Haya mama. Umesema tunaelekea wapi?
Choo
Choo ndo kiko wapi?
iko hapo.
Twende tukanionyeshe. Hiki ndo choo. Kwa unamaanisha kwamba na yenyewe hakina mlango pia.
Sina mlango.
Kwa unamaanisha huwa mnajisaidia usiku.
Tunajisaidia kuhangaika hangaika tu.
Kwa inapofika mchana mnafanyaje? Mnaweka uzio ndo mnajisaidia?
Tunaweka nguo tunajisaidia.
Ina kina kirefu lakini.
Ina fupi tu.
Kwa hiyo mmechimba shimo juu, umeweka nini cha kuzuia ili kisititie?
Mamiti.
Mama, tumeona bafu, tumeona pia choo na vyote pia ni vya nyasi. Kwenye makazi yako sasa unapolala na pia unapolala pamoja na watoto wako hawa, hebu katutembeza walau kwa uchache tuone.
Nalala humu.
Tunaanza humu. Kwa humu mnalala wangapi?
Nalala peke yangu tu hapa.
Maana yake mbona chumbani huku umeziba?
Kuna mauta.
Maana yake utitiri.
Utitiri.
Maana yake ulishahama ukarudi sebleni hapa.
Nikarudi sabuleni hapa.
Okay. Hapo unalala peke yako, watoto wako wanalala wapi?
Wanalala humo kwenye kamlango.
Kwa nini ulale peke yako? Kwa nini ulale peke yako watoto wasilale, usilale naye hata mmoja? Maana naona ni wadogo sana.
Kama kakuku humu kakiibiwa je, nitakoswa.
Una kuku wangapi?
Kamoja tu.
Kwa hapa pia nimeona jiko. Unapikia hapa hapa na unalala hapa?
Napikia hapa, ninalala hapa.
Haya mama. Hebu twende ukatutembeze kule ambako umesema watoto wanalala. Umo uda. Kwa hiyo wanalala wangapi humu ndani?
Wawili.
Wapo wawili. Okay. Na wao wanalala hapa sebleni?
Wanalala hapa sabuleni.
Kwa nini walale sebleni na huko kuna utitiri?
Hamna. Si nyumba inataka kuanguka.
Ina hiyo hatari ya kuanguka namna gani toka ionyeshe? Ni muda gani mmeiona inataka kudondoka hiyo nyumba?
Mwezi wa 11.
Kwa nini msijenge?
Sisi tunakosa hela ya kujenga
Unatandika nini chini?
mifuko.
Kwa maana yake huna kitanda kabisa.
Hamna kitanda.
Huku chumbani kuna nini ambacho na hifadhi huku?
Chumbani hakuna na nini.
Huku chumbani. Unaweza ukanionyesha tu kidogo. Huku ndo unahifadhi nguo au unahifadhi nini huku hasa?
Tuna liko limeza tu.
Mara baada ya Bi Tausi Lutelemla kututembeza katika mazingira ambayo anaishi sasa, tupate nafasi sasa ya kuzungumza naye moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho kimetufanya tufike hapa kwa mwanamke shujaa anayeishi kijiji cha Nyikonga wilayani Mbogwe mkoani Geita.
Mume wangu amefariki ana miaka 11. Nimewacha hivyo, nimeachiwa hivyo hivyo.
Alifariki mwaka gani?
Mimi nimehesabu miaka tu 11.
Alikuacha na watoto wangapi?
Wanane.
Alifariki kwa ugonjwa gani?
Alikuwa anaumwa tu kichomi na macho kuumwa, ameshafariki.
Na ilimchukua siku ngapi kwenye huu ugonjwa akafariki dunia?
Inamchukua mwezi mmoja kabisa. Natembeziwa kwenda hospitalini, akatokako, amekuja amekufa tu.
Baada ya kifo cha mume wako maisha yalikuwaje?
La zamani ilikuwa mazuri, lakini sasa ya kuhangaika na chakula unakoswa, naenda kwenye daladala unakosa chakula, ukikosa daladala unalala tu na watoto hivyo.
Mmeo alikuacha katika hali gani kiuchumi? Manaka alikuacha na mali, si mashamba.
Ilikuwa naniacha na tung'ombe tuwili. Sasa watoto wangu wakaanza kuumwa, sasa nikauza na niwatibia watoto. Simesha kwisha sasa.
Watoto ambao walikuwa wakiumwa kwa wakati huo walikuwa wanasumbuliwa na nini?
Walikuwa zamani walikuwa tunikimbizwa kwa gemu hapo hapo kwa gemu. Ikakatwa mahindi tukakosa chakula. Sasa tulikuwa tuna ng'ombe mbili. Mtoto wangu huyu anaanza kwenda machimboni, akavunjika sasa mguu, nikakoswa hela za kutafuta za kumtibu, nikauza ng'ombe hizo. Tunaenda hospitali Bwanga. Na mwingine huyu hapa na tegetege ya kuanguka tu.
Huwa anaanguka kwa kipindi gani?
Kila masaa tu anaanguka. Unamuona hivi yuko naacha na kumsomesha shuleni. Kila masaa anaanza kuanguka kuanguka tu, ananitosha kabisa.
Kwa sasa unafanya biashara gani kujikimu, kuilisha familia yako?
Nafanya na biashara ya kuuza mchele na dagaa.
Na biashara sasa hivi hali yake ikoje sasa?
Biashara inauza pole pole, ikiisha nasimama, lakini pole pole ninauza pole pole tu, ikiisha naila, ikiisha nikipata kahela naongezea, naanza biashara na sasa.
Kwa kumwelezea mtazamaji, unauza nini na nini?
Kwa kufanya nini?
Unauza nini na nini? Bidhaa ambazo unauza hiyo biashara yako.
Mchele na dagaa.
Ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Naanza mchele, naanza debe 3. Ile ya dagaa nianza debe 2.
Unahitaji nini usaidiwe ili maisha yako yaboreshwe zaidi, yaboreke zaidi tofauti na hapa sasa ambapo unaishi? Nini ambacho unahitaji?
Nahitaji kuongezewa mtaji tu na kusudi nijenge choo na nyumba.
Ni simulizi ya visa na mikasa ambapo umepata kumsikiliza kuhusiana na kile ambacho amekipitia kwenye maisha yake, lakini licha ya kumpoteza mume wake miaka 11 iliyopita, lakini pia akasaliwa na akaachwa pia akiwa na watoto 8, na wengine ambao mpaka sasa tunavyozungumza wapo watoto wawili tu ambao wamesalia, wapo nyumbani hapo wakiishi na mama huyu. Wengine ambao ni watoto 6 hawajulikani walipo mara baada ya kumkimbia mama huyu na kumwacha akiishi na watoto hawa wawili. Hii ndo hali halisi ya mwanamke shujaa, anaendelea kupambana kwa kuuza mchele pamoja na dagaa ili kujikimu na familia yake ambayo amesalia na watoto wawili.